Kwenye kura ya maoni ambapo watu 2057 waliojiwa, asilimia 47 walisema wangemuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta iwapo uchaguzi ungeandaliwa leo, huku asilimia 30 wakisema wangemuunga mkono kiongozi wa CORD Raila Odinga.
Slightly under half mentioned the current president, Uhuru Kenyatta. Slightly under one-third mentioned the former prime minister and CORD NASA co-principal Raila Odinga, and the rest were spread out over the others.
Asilimia 6 ya wale waliohojiwa walisema wangemuunga mkono kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, huku kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akipata asilimia 3 kwenye utafiti huo ambao mtafiti wa kampuni ya Ipsos-Synovate Tom Wolf amesema haijabainisha wazi matokeo ya uchaguzi huo.
As we approach the election, these numbers will likely change, and they may continue to change.
Chama cha Jubilee kimesalia kuwa maarufu zaidi hapa nchini kikiwa na uungwaji mkono wa asilimia 45, huku CORD na NASA pamoja zikiwa na uungwaji mkono wa asilimia 34.
We see a slight drop, hardly outside the margin of error for Jubilee, a little bit of increase with the opposition, so that what was a 14% gap is now an 11% gap.
Kulingana na utafiti huo, asilimia 49 ya wale waliohojiwa wanataka Raila awanie kiti cha urais mwaka huu, huku asilimia 25 wakitaka astaafu kutoka siasa. Utafiti huo vilevile unaashiria kuwa asilimia 58 ya Wakenya wanadhani kuwa naibu rais William Ruto ana fursa zaidi ya kuwa rais, huku asilimia 50 wakidhani kuwa Raila angali na fursa ya kuongoza taifa hili.
The current deputy president and the former prime minister were mentioned about equally in terms of having a very likely chance of becoming president someday. We didn't say in the next election, we didn't mention, we just said ever.
Utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 9 na 26 Januari pia unaashiria kuwa wengi wa Wakenya hawaamini vyama vya kisiasa, huku asilimia 43 wakisema miungano ya kisiasa haishughulikii maslahi ya Wakenya.